Dixon,
Bro, ni ai.
poa sana. Tupige Masolo Podcast épisode.
68.
On avance comme Royce Royce.
Sio tunafika 70.
Papa basi eh. Papa papa papa. Unajionaka utafika mwale maisha ushakuwa hai kimwili.
Kimwili.
Utakuwa tepeta grave.
Akana. Mi ni kwa donte na mwili yenye kuzeeka vraiment c'est très difficile.
Utaona shangala.
Très difficile. Tupinge.
Mais kama hapana.
Takumbushanaka. Takumbushanaka.
Kama utafuata ya batate, tate yako yuko âge gani?
Tante yangu iko ma 70 quelque iko elekea ma 80.
Wa mwanaume? Wa mwanamke?
Sikumbuki.
Uko chance bro, unamie batate kabisa tukuona. Sasa unaona batate uko pale, unaona hata mera na poste, balienda kubatate.
Ndio.
Ni kitu moja bien sana mon cher.
Kabisa mi ADN yangu iko ngufu sana kizwa niona hapo.
She kabisa tuko experimenta kaile. She tuko experimenter.
Mi nilionaka
Na baloko yake nabo biko, baloko ya batate wakubwa yake.
ndio baloko wake washadai, wengine wangali.
Na yabo couple ko pale.
Mie nilionaka mamake na tate yangu. Donc grand-père. Ona babake na mamangu.
Arrière grand-père sasa.
Niliona mamake.
Ule ndio arrière grand-mère.
Arrière grand-mère.
Na mimi nilionaka. Mimi nilikuwa ningali mtoto.
Wa grand-père yako ulionana na nani?
Côté ya mère, côté ya vieux, tusiongelea tele sujet. Vieux peke naye. Hae, vieux alipotezaka, Vieux alipoteza vieux yake na kwa 18 ans.
Ayue.
Shasikia sasa haviaishia pale. 2 ans après mère yake akadai. Na ilikuwa terrible. Donc kama ni vieux iko vile ule vieux iko mkubwa iko na baloko ba trop, kade wabo hakuna mère yake bien, hayue ile image ya bien, hayo image ya bien vieux yake juu kade wabo vieux wabo alikufaka na ngali mtoto sana.
Oh.
Pale Kibade namsalimia kwa iko.
Okay.
Ile ashakomala na ashakuwa na une très grande famille. Ndio wakamtoshaka kwabo, bakambeba kwa tante yabo sasa. Eko unaona.
Oh.
Alors mi sikuona ba tate côté ya vieux.
Côté ya mère.
Côté ya mère sasa sikuona, ndio tate wa mwanaume, c'était la première fois depuis niko bro. C'est la première fois niliona mamangu analia.
Ah bon.
Et encore j'étais petit, nikapaniquer. Ilikuwa zamani mane 2003 je pense, hein.
Pourquoi mama yake ngapi pale?
Pale nilikuwa ma
Tasema bongo. Tajipunguzia.
pale hapana, pale nilikuwa ma 8 ans je pense.
Yeah. Walikuwa mbona ma 16 ans, ma 17 ans.
Yeah. Non. Oui. Arako misaiza. Miza ninapasha kala na ba Chilombo niko mpatia conseil wa president juu niko ancien. Hapana, nilikuwa ngali petit. Sasa mera akalilia mshambre. Kwa sababu apele kama walipata mshambre bwana, kwa sababu ndio waliinformaka. Kisha via kaita mère mshambre. Na ko façon napatia mtu information.
Oui.
Mpatia information. Mimi niko petit nasikia mle nasikia.
Mimi nakufa nini?
Via napiga mère. Na unaona koko petit, si hicho ni vinakuwa vile. Petit tena garçon unakuwa muka usikia se via napiga mère kuna kwa ka revolte kana watu sasa.
Ka defensif moi hivi.
Kalini alamu ka horo mwe.
Sema mimi nadapo wewe.
Mais nina kio mwe ndenda kwa chambre. Mais nikienda nikatia hivi kumulango ngasikia naanza babangu mie baba. J'étais petit mais nika comprendre kaka iko sako kitu yenyewe. Ile tu wakati niliona mère yangu analia ile wakati. Kasikia mère analia analia analia. Ndio akatu informer que
Vyake amedate.
alidai. Alors ndio tukikala na mamake, yeye alikuwa angali vivante. Siku ya pili nilikiona mère yangu analia ni tate wa mwanamke na akakufa mu 2012.
Oh là là.
Na akadai, alikuwa mgonjwa sana. Mimi niko mara tate yangu sikumuonaka ile ase en forme hivi hivi. Tate wa mwanamke alikuwa magonjwa tu, alikuwa na diabetes na alikuwa na diabetes kweli. Jua kuona kula sukari. Iko sasa alikuwa na diabetes na tension. Vile vitu viwili yote kuliwa.
Oh.
Juu tate alikuwa anakula chumvi na kuwa anapenda vya mama kelele. Unajua watoto mnaingia mwanamke, tata za Mungu, watoto watani wa Mungu.
Okay.
Mais alikuwa aussi na kana tena ka comédie, ana exagéré. Mais c'était ça. Alors hatukukomala kabisa.
Unakuwa na tension? Unakuwa na tension?
Mpala kuna wanakuona vile kabisa.
Tension inakuwa hai kwanza.
Tension inakuwaka par rapport kwanza na mawazo. Mawazo ikia trop inakupatisha tension, ni pression artérielle. Donc façon ya roho gisi inatumika Natumika mimi na panique, ni panique.
Donc ni quelque nikuulize. Nikuulize, ni kitu mtu anaweza contrôler?
Yeye unaweza contrôler pensée grâce à thérapie.
Oh. Maana sa uko so uko mtu wa mapanique, tension yako inapanda.
Inapanda.
Okay.
Tension inakiaka na mawazo ya trop kona kolo kwa zawaza kwa hapa banglais wanaita ku overthink.
Aha.
Una kama uko mtu wa kupaniquer juu ya vitu yote, inakupatia beaucoup de pensées nini, utapata tension. Inaleta tension, inaleta na estomac. Wengine inaendaka ndio inaleta maux d'estomac na kichwa inaanza luma. Ndio tu mtu, oh, nini, estomac inanisumbua. Oh, yeye ule kwa na problème. Oh, estomac kwa juu normalement magonjwa sama estomac ingepasha kuya juu ya ma tuseme juu ya mama ulikula mbaya.
Voilà.
Mais sasa haike juu ya machakula, unakutana mtu kwa sikia tu estomac kisha kitulia nini binaisha.
Okay.
Mtu alikuwa déçu na mapenzi, estomac itamu frapper. Njo ya tension, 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 tension kukoze na ile.
Okay.
Na tension ni kitu yenye inaweza kuya haiko sio na igonjwa. Meko sasa inaweza kufrapper.
Unaweza kufrapper tu pa.
Pa bana kupima, tension kwa yulu, peut-être una paniquer.
Tension yako inapanda.
Ukipata saa mauvaise nouvelle, tension itapanda.
Okay.
Unapoteza proche huko pembeni, tension itapanda.
Tension inapanda.
Mais haiko. Mais kwa sasa mwenye yake sasa ishabakia mwale niveau yule, ishavuka. Juu kuna kwa machiffre. Ishavuka.
Kivuka pale hakuna tena retour.
Chumvi mingi nayo inapandisha tension.
Yeah.
Mais nikia réaliser bya mingi tunavifaka bila kuyua, juu atuende vya ma check up, unaona? Haonde fait examen ma mwili kuyua, ni bien mtu ayue groupe sanguin, una groupe sanguin yako.
Mais ça va.
Kuyua tension yako inajijuele wapi, kuyua sukari mumwili niveau yake ni gani.
Kweli.
Juu bila ni vitu vyenye kumbi unaweza bi prévenir mbele ukuwe diabétique mon cher, na hatuyuwake. Kumbe ko niveau soko nda pima, njo banaanza kwambia no, niveau yako ya sukari inaanza panda. Anza punguza, anza angalia unakulaka, punguza sukari. Utapunguza. Mais hauyue, unaendelea, unaendelea. Kumbe njoo unaongeza sukari. Na sukari plus kwa mingi, sukari inajikoagilaka mumwili. Ushaona kwa wanakalanga sukari. Unaona ba, unakalanga bongo vile ndio sukari imagine enda kwa mu mavene.
Si kalanga bombo. Yes.
Ndio unakutana mtu alikufa na AVC, crise cardiaque.
Sukari ndafunga.
E kumi sukari ilijifunga na coagulele mshipa. Najikaza damu ipite, najikaza nakosa nakosa. Huko haifike ifike, unasikia hakuna kukusauver pale pa. Donc kwa vingine vinatufikiaka, nous ne sommes pas informés. Mais so unaenda pima, sasa mimi avant nitoke niende ku université, sasa nilimaliza secondaire, ndio nilienda kula Charité. Nafika vitu kula Charité, nika pima, sasa nilipima nini, ndio wakaniambia sasa, angalia kisa kupunguza chumvi. Na hiyo ngapunguza chumvi mpaka leo kula siku lake tena chumvi tu.
Au kule makayabu?
Mimi unajiarrange, unainani, unalobeka sana. Kisha nikishalobeka sana, sitaongeza.
Nimesikia mwa makayabu.
Kisha na mie ilishani travailler esprit, nishakuwa ule wa nikaanza kula chakula haina chumvi. Ndezi kula vile namaliza. Bien. Kama tu nilianza vile chumvi, ndezi kula na namaliza.
Yes.
We lazima.
Chumvi.
Ni kuipunguza tu, ni vile ma discipline tu, mais ni bien kufanya mara.
Na sport nayo.
Sport sasa inasaidia tension. Because una sport ukishatumika sana, inasaidia circulation ya damu.
Damu inakuwa moto, inafungula maveni.
Plus damu inakuwa moto inatembea, inatembea,
Okay.
inakusaidia juu ya tension, inaweza ipunguza. Inasaidia saidia vitu vyote ya mingi, inasaidia mafuta mwili, inasaidia. Donc ndio maana unasikia bana conseil watu sport, sport, sport ni ya muhimu maisha.
Sport.
Na watu wanazania sport mpaka uende msale ya sport, hapana. 30 minutes ya marche par jour ni sport déjà, ndio sport de base kwa conseil. Mais ukia kutana,
Ndio maana wazee walikuwa wanaishi kabisa, walikuwa wanaishi kabisa très longtemps. Walikuwa wanatembea.
mais ukia analyser, moi hivi tushaanza ishi ya leo, c'est difficile mtu anaweza 30 minutes ya kutembea. Ukiangalia tu makursa yako tu.
Ah, mimi natembea 30 minutes.
Utaona ile kutoka kwa are unatoka tufike kwako. Utakutana ni buma 5 3, ukibuchanga wene 30.
Hapana, mimi natembea kama.
Yeah.
Pika turu nenda huku, nenda huku, nenda huku, nenda huku.
Atu ya compter siku zonafaa utoke munyumba.
Nenda muvile, naene.
Atu ya compter siku zonafaa na utoke munyumba.
Il faut par jour.
Par jour, c'est conseillé. 5 fois par jour.
Ah, nani alisema vile par jour?
Si c'est conseillé médicalement.
Nionyeshe kwa andika.
Angalia hata ku Google.
Hapana, angalia kwa telefoni yako.
5 fois par semaine au moins minimum.
Okay.
Maana les 2 jours unaweza nani.
Maana kama uko na kagym unaweza kuwa nakimbia hata
Yeah, kweli ni bien sana. Asoko na ile machine nini no, pale sasa unazifata 5 minutes chaque jour au uko sana sana.
kale ka mashine ile. Uko bien.
Ile asa avant nawe unakaingia kwa unakimbia tu 5 minutes tu. Sio unamaza pale pedon unapiga na kapompage. Yeah, wewe.
Inatosha?
Hakuna kitu kingine watataka kuambia. Après ile peut-être kama unapenda vya kuvimba ma muscle, njoo nyangule chuma.
Oh.
Oh, kunyangula chuma haiko sport. Siko na vile. Hii kunyangula chuma unaikala ile c'est pas sport. Sport inakuwa cardio, ile physique.
Cardio voilà.
Ile ya kukutosha jasho, ile ndio sport.
Jasho
Oh, ukishafanya 5 minutes tu unakimbia na unapiga pompage yako. Uko bien. Bila vingine sasa niko napenda sasa mwili ivimbe. Sijui kumbuka bien, sunako ba sportif mais haiko wakuvimba vimba.
Ndio.
Kwa wale wa kukimbia, haunaona bakuna vile.
Mwili iko tu bien.
Mais ni ule sportif wa danger.
Ndio.
Ndio kusema kwaka. Ba joueur ni raro kutana joueur pomba.
Ndio.
Iko sasa unakutana physique.
Iko tu pale kabisa kama kuko balance quand même.
Buma do buma bifua kuisa hii migulu juu ile kukimbia kimbia ile tu. Donc bro, kwa na ile mashini unakimbia tu 5 minutes par na ile 5 minutes bro. Soko kwa unaona.
Mkwasi kwa nienda mu salle de gym, mimi nikikimbia bro, nikikimbia nikikimbia kabisa, niko pale kwa kimbia kabisa, niko sikia ça va ça va. Maliza kimbia hivi bro. Nilimaliza tu hivi ndio roho kaniambia ah. Sikia tu bum. Nikala kwa chini. Sema mimi.
Ulianza fo ile nakwaka kama uye kimbia kimbia vile ukianza unaanza ma marche.
Ah bro, sikia.
Usikimbie. Unapiga kwa ile marche ya mbio mbio.
Nilianzaka pole pole, pole pole. Mais unaona tu bro, mwili kitu ya zoea tu.
Si ni siku ya kwanza unakuwa uko na adrenaline.
Hey.
Sasa ile siku ya kwanza usikimbie. Siku ya kwanza umalizie tu kwa ya kutembea, mais utembele ya mbio mbio.
Utembee tu. Aha.
Ile inaku ile wachi pale.
Bro, nilimalizaka tu hivi papa papa, nitia tu mguu ya kwanza chini pa.
Yeah, ukianza tu toka chini hivi. Koko na bahati ile bora tenge kugongeshaka.
Kisikia bubu.
Rafiki yangu mwe munisikizie kutene. Mimi rafiki yangu tumeza nasikia mavi. Akapola akaingia. Nikamwambia nini? Nikazani ni black asifi nyuma nakuwaka. Na akaenda ku toilette.
Eh?
Donc mwili iko na gisi na kuona reagir vyake vyake tu. Paka unashangaa nikamwambia
Bro, sport na kwa maana kumbuka na mimi siku nilianza après ile siku nikiachaka. Kisha hapa resama tena nikisema nikianza angu ma gym tu ma outfit manini. Bro. Si walinyangula kwa kitia kwanza kilimwangia kwa mai kichwa.
unaisentir kata.
Bro, unasikia hapa oxygène haipite tena mon cher. Unapiga. Bro, wewe kwanza nje kwanza. Mwanga kwa mai kichwa. Ah, mimi nataka kuyola, nimeba kutoilette mikoyo haitoki. Kikala pale, nikirudia pale. Sasa après sambo pole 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 pole.
Wana, minute yetu inapita. Tunashukuru sana kwenye biko tufuata na kule kunyumba mwenyewe kama kufanya sport iko mpaka ukwe ya sena franga. Mwingine anapana motivation, mimi sina franga kuona kule no, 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 marche.
Marche.
Marche de santé, zunguruka tu. Hata mulupango bro.
Ndio.
Zunguruka tu hivi, wewe zunguruke tu tu chrono 30 minutes uko unazunguruka hivi. Na wewe pako ta santé kwa tasema.
Kaona lupango.
Kama lupango tembea mkartier. Tembea tu hivi, zunguruka tu.
Kaona quartier.
Unaenda hivi, una quartier unaisha. Tukutana la prochaine. Ciao.
Ciao.